Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Na nilikuwa nawatolea testimony yangu vile ndugu zangu walijaribu kuniua, lakini namshukuru sana Baba yetu Yesu Kristu amekuwa pamoja na mimi na amesimama pamoja na mimi na hakuweza kuniachilia. Amen. So ukikutana na video yangu tafadhali naomba ukapate kushare, ukapate kudownload, ikapate kukaa katika simu yako, kwa maana haya ni mafundisho, sio mimi ambao nawafundisha, bali ni Baba yetu Yesu Kristo anawafundisha na pia anaweza kuwatayarisha, kwa maana siku zinakaribia. Kwa wale ambaye hawajaangalia part 1, naombeni mkapate kuangalia part 1. So acha tuanze. Before niwatolee hii testimony yangu, tulikuwa tumefika vile niliweza kutoka Bamburi na nikakuja hii side yenye sasa tunakaa. Lakini before niwatolee hii testimony, tafadhali naomba ukapate kuwa na moyo wa msamaha, ukaweze kuwasamehea maadui zako, ukapate kuwapenda maadui zako, kwa maana tutakuwa katika kipindi cha majaribu na kipindi cha mateso. So ili Baba yetu wa mbinguni akapate kusikia maombi yako, wapende maadui zako, waombee wale wote ambao wanakukwaza, ili maombi yako yakaweze kupata kibali mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwa maana upendo huwa unapunguza wingi wa dhambi. So si wakati wa kuua maadui wakati unapokuwa kwenye maombi, kwa maana hawa mapastors wa uongo ama manabii wa uongo sana sana wanafundisha injili ya kuua maadui ama kuua maadui zao. Lakini unapokuwa kwenye maombi utapata Wakristo wengi wanasema back to the sender. Unapata it's like wanapigana, wanawaua maadui zao. So utakuwa wakati unapoomba utakuwa umejitwika lile vazi la kuua, kwa maana pia unataka kuua yule adui yako, pia we utakuwa ni muuaji. Na so naombeni mkapate kuwapenda maadui zenu na mkapate kuwasamehea na mkapate kuombea. Sasa ni wakati wa wateule wakapate kusimama sana kwa sababu ya familia, kwa maana sasa watu wengi tunaishi katika nyakati hizi za mwisho, uovu umekuwa mwingi na watu waovu ni wengi. So naombeni wateule mkapate kuchukua jukumu la kuombea wale ambaye waliweza kumtumikia shetani. Kuna waganga, kuna wachawi, kuna manabii wa uongo. So naombeni wateule mkapate kusimama na mkapate kuchukua hiyo gap na mkapate kuwaombea. Na sana sana naombeni mkapate kuishi maisha matakatifu, kwa maana utakatifu ndio utaweza kutushindania vita hizi za dunia. Ukuwe na utakatifu, uoneshe Baba yetu wa mbinguni hutaki kukaa na dhambi aina yoyote, na pia ukapate kuwa na imani, kwa maana imani ndio inatushindania vita za dunia, ili mkapate kushinda hizi vita. Usianze kuvamia madhabahu, sorry. Usianze kuvamia madhabahu ambazo huzijui bila utakatifu. Unaanza kuvunja madhabahu za familia ya kwenu ama ukoo wa kwenu, na ujui hao watu wamejihami vipi. Usianze kuvunja madhabahu kama wewe bado uko unajichanganya na dhambi. Ukianza kuvunja madhabahu za familia ya kwenu, naomba ukapate kuishi maisha matakatifu sana, ili hawa watu wasiweze kukuangamiza. Naomba usiweze kujichanganya kwa njia yoyote. Tafadhali, narudia hii jambo, unapovunja madhabahu ya familia ya kwenu, naomba tafadhali ukapate kuishi maisha matakatifu ili hawa watu wasiweze kukuangamiza, kwa maana madhabahu zinakuanga na nguvu, na utaweza kuvunja kupitia utakatifu na kupitia kuomba kila wakati. Usiwahi wacha kuomba. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, ili ukapate kuwa karibu na Baba yetu Yesu Kristo, ndio ukapate kuvunja madhabahu. So na pia naombeni tukapate kuwasamehea, kwa sababu hawa ni watu ambao labda wakiwa watoto wadogo huwa wanashirikishwa na wazazi wao kuanza kukua wachawi. Msaisi wakati wa kuchukiana, wa kusema mama alinifanyia hii ama babangu alinifanyia hii. Sasa ni wakati wa kupendana, kwa maana hawa watu huwa wanatrainiwa kukua wachawi wakiwa watoto wadogo. Mimi sikuwa najua kama watoto wadogo wanatumika kwa njia za kichawi wakiwa watoto wadogo. Amen. Baba yetu wa mbinguni aliweza kunisaidia na akaweza kunipatia huu nabii, kwa maana Baba yetu wa mbinguni aliweza kunionyesha mama na mtoto wake wametoka kufanya uchawi. Na so namshukuru Baba yetu wa mbinguni sana kwa sababu ya huu unabii ambayo aliweza kunipatia. So labda watoto wadogo wanakuwa convinced na wazazi wao, wanaingia kuanza uchawi wakiwa wadogo. Na pia kuna Hawa watu wanakuwaga na kanuni mbaya sana kama utaki uchawi. Wacha niwatolee hiki kisa kimoja ambacho niliweza kusikia cha mwanamke mmoja. Huyo mama nasikiaga alikataga uchawi, na alipokataa uchawi akakaa kipindi kirefu sana bila kupata watoto. Na alipokubali tu ule uchawi akaanza kupata watoto. Mimi namjua huyo mama. So hawa watu wanakuwaga na kanuni ambazo ni kali sana. So msiwe mnawachukia maadui. Tafadhali naombeni mkapate kuwapenda maadui, kwa maana kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Sasa hii ni nyakati za kujaribiwa kwa kila mmoja duniani, na utakapojaribiwa tafadhali naomba ukapate kupigana sana vita ili usiweze kwenda katika moto wa jehanamu. I mean, usiweze kufa kama ukiwa mwenye dhambi, kwa maana mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu, moto wa milele na milele. Wakati wa Sodoma na Gomora, Baba yetu wa mbinguni aliweza kuangamiza hizo miji kwa moto. Na mi naona afadhali ya wakati wa Sodoma na Gomora, kwa maana hao waliweza Baba yetu wa mbinguni aliwateketeza kwa moto na nadhani yao iliweza kuishia pale. Lakini kwa saa hii adhabu yetu ni kali sana. Kutakuwa na moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele na milele. Watu wataweza kuungua milele na milele. Ebu naomba ukapate kutafakari wewe ambaye unanitazama siku ya leo, vile huu moto utakuwa. Kama sometimes wewe unachomeka ukipika, ama unachomeka maybe unawasha jiko, unachomeka, unasikia pain ya hali ya juu. Na katika moto wa jehanamu huu utakuwa ni moto wa milele na milele. Na tafadhali watu wasiweze watu watakuwa ni wengi, agents wa shetani ni wengi sana. So watu wasiweze kuwa confused ya kwamba hakuna moto wa jehanamu, ama watu wanasema ya kwamba kuna labda watu wanasema hakuna hell, ama hell yako ni wakati uko hapa duniani. Hapana, sai moto wa jehanamu huko, na pia hell is real and heaven is real, wapendwa. So naombeni mkapate wateule, naombeni mkapate kufunguka macho na mbegu ambayo Baba yetu Yesu Kristo anapanda mbegu nzuri ndani yenu. Naombeni msiweze kuacha shetani akapate kupanda magugu ndani ya mioyo yenu. So naombeni mkapate kukubali habari njema, hata wachawi naombeni mkapate kukubali habari njema kwa haraka. Utakaposikia sauti yangu, tafadhali naomba ukapate kuanza maombi ya kutubu na kumrudia Baba yetu wa mbinguni. Amen. So tulikuwa nawaelezea juu ya hawa watu vile wanakuwa, hawa watoto wanakuwa convinced na wazazi wao wakiwa wadogo. Na wazazi, maandiko yanasema mtu yeyote ambaye anafanya hawa watoto wadogo waingie kwenye dhambi, heri mtu huyo achukuliwe jiwe na achukuliwe jiwe afungwe kwenye shingo na atupwe azame baharini. Wazazi, inasikitisha sana unapomconvince mtoto wako aanze kutumikia shetani akiwa mdogo. Huyu ni mtoto ambaye ako innocent, na labda unakuja unamwongelesha yule mtoto, unamtia uoga, alafu unapata yule mtoto amekubali kuanza kumtumikia shetani. Nakumbuka huyo ni mtoto ambaye alikuwa ni innocent. Adhabu yenu mimi sijui itakuwa vipi, lakini mtakaposikia sauti yangu, naombeni mkapate kuchukua hatua ya kutubu. Hakuna dhambi isiyosamehewa na Baba yetu wa mbinguni, expect dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. So naombeni mkapate kutubu, hata kama uliua watu wangapi, Baba yetu wa mbinguni ako patient akiwangojea mtubu. So sasa ni wakati wa kumake peace na Baba yetu wa mbinguni. Msiendelee kufanya dhambi tena tafadhali. Utakaposikia sauti yangu, naomba ukapate kufanya uamuzi wa haraka na ukachukue jukumu la kutubu. So wazazi wana convince watoto wao wanaenda kukua pastors wakiwa watoto wadogo. I mean, wazazi wana convince hawa watoto ambao wanajua kabisa hawa watoto wamewatrain kukua wachawi wakakuwe pastors. Wazazi wana convince vijana wao ama wasichana wao wakapate kuwa mapadri. Padri ni priests ama masisters wa Catholics hao. Na unajua kabisa we mzazi ulimtrain huyu mtoto uchawi akiwa mdogo, ndio maana wanapoenda kule, I mean, hawa watu wengine hawakuagi na calling ya Baba yetu wa mbinguni. Hawa ni watu ambao wanaenda kusomea haya mafundisho, na wanapoenda katika seminari ama seminary wanaenda kuongeza mafundisho ya kishetani. Hapo wanasoma in deep kabisa zile in deep haya mafundisho ya kishetani. Wale ambao wanaenda Bible school, hawa ni watu ambao wanaenda kusomea mafundisho ya kishetani.
Kwa maana calling ya Baba yetu wa mbinguni haufai kusomea. Kwa mfano kama mimi sikuweza kwenda katika any Bible school, na Baba yetu wa mbinguni aliweza kuniita na nikaanza kumtumikia na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Revelation ni kitabu ambacho kinakuwaga kigumu sana kuelewa, lakini Baba yetu Yesu Kristo aliponiita akakifanya kuwa kunifanyia wepesi wa kukielewa kwa haraka. So hawa ni watu ambao huwa wanajua, wao tayari walianza kumtumikia shetani na kule wanaenda kuongeza mafundisho ya kishetani. Mimi sikuwa najua haya mafundisho, lakini ni Baba yetu Yesu Kristo anazidi kunifichulia siri za hawa watu ili wateule mwache kupotezwa, ili wateule mkakae maisha matakatifu. Mnapoishi kule maisha matakatifu, ndio maana katika makanisa yao dhambi hazikomi. Utapata katika makanisa zao vifo haviishi. Mtu anapojaribu kuishi maisha matakatifu anarudishwa tena katika dhambi, kwa maana midomo yao inakuanga so powerful. Anapokutamkia jambo, hiyo jambo inakurudia na inaanza kukutesa. Hawa watu wanahubiri kiasi ya kwamba wewe Mkristo wa kawaida ukiwa kanisani hautaweza kuelewa ni kile ambacho wanahubiri, kwa maana wao wanasema tunakataa maroho ya kuombaomba, tunakataa roho za stagnation, tunakataa roho za madeni, tunakataa roho za mauti. So kama wewe hauko prayerful ama hauombi, zile ni maroho ambazo zinatumwa ndani yako. Utapata kama haukuwa unapenda kuangalia pornography, umerushiwa roho kanisani, kwa maana wewe hauombi, wewe unatoa fungu la kumi kwa njia mbaya, wewe I mean haufanyi vile maandiko yanasema, kwa maana watu wengi wanajua Biblia lakini wanaenenda kinyume na Biblia. So hawa watu walitrainiwa kuwa wachawi wakuwa wadogo na wameenda kukua pastors. Ndio maana mienendo yao na tabia zao haziambatani na kuitwa Baba yetu wa mbinguni. Anisamee kwa maana wasipendi kumtaja jina la Baba yetu wa mbinguni. Ndio maana utasikia watu wanawaita men of God ama women of God. Utasikia kila wakati uko na kitu ambaye jambo ambalo unataka kuombewa, unamwambia mtumishi niombee. So naomba ukapate kuchukua hatua ya kujiombea wewe mwenyewe. Sasa ni wakati wa kukiri na kinywa chako dhambi zako ambazo umetenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Usiende kuombewa, usiende kutubu kwa hawa mapadri, kwa sababu wataenda. Haya ni mambo ambayo yalianza hizi njia zao walianza ni kitambo. So hawa ni watu wanajua kila chochote ambacho kinatendeka. Utapata umeenda kutubu kwa padri, unamwelezea dhambi zako, unapata huyo padri tayari anajua majina yako na anajua dhambi ambayo inakusumbua, au utawahi toka katika ile spirit. Labda umeenda ukamwambia padri wako unasikia uko na roho ya kuwa lesbian ama kuwa gay. Kumbuka utatamkiwa yale maneno na ile roho utapata umeenda kufanya mapenzi na wanaume wenzako ama wasichana wenzako. Naombeni mkapate kuchukua hatua ya kutubu kwa Baba yetu wa mbinguni. Ndio maana tabia zao na mienendo zao haziambatani na kuitwa men of God. Utapata hawa watu ni walevi, wanavuta sigara, wanapenda wanawake. Amen. Wamejawa na kila aina ya dhambi. Kila wanapomtazama mwanamke wanamtamani, na hivyo ndio wanazini na yeye. Utapata hawa watu katika makanisa mengi wanajiita mapastors, lakini ni gays, lakini ni lesbians. Utapata wanawake wamejipaka wameweka kucha, wamebandika makucha, wameweka kope, wamepaka wanja, wamepaka lipstick. Mtu amejipaka vitu anakaa kama kamdoli, alafu anafundisha watu kuokoka si kuboeka. Watu hao mapasta wanavalia manguo fani fani. Utapata mtu anavaa trouser, mtu anavaa mamini skirt, anavaa manguo za kujiexpose mwili wake, na wanajua kabisa maandiko yanasema mwanamke hafai kuvaa mavazi ya mwanaume. So hawa watu wako hapa kuwateka Wakristo ufahamu wao, ili pia Wakristo wakaweze kufuata njia zao. Ndio maana pia wanakuhubiria Injili takatifu, wanahubiria kwamba Baba yetu Yesu Kristo ako karibu kurudi, watu waishi maisha matakatifu, lakini wanakusukumia tena zile roho zinaanza kukutesa. Utapata hautawahi toka kwenye dhambi. Amen. Maandiko yanasema tuchunguze kila roho, sio kila roho ambayo inatoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Ukiwa wewe umejazwa na Roho Mtakatifu na wewe ni mtumishi wa Baba yetu wa mbinguni, kuna mambo Roho Mtakatifu ataweza kukukataza. Roho Mtakatifu atakukataza kupaka wanja, kuweka eyebrows, kupaka lipstick, Roho Mtakatifu atakukataza hata kuweka. Mimi kuna vitu ambazo nilikuwa sipendi wakati nilikuwa na grow, kwa maana mimi sikuwa najua kama niko na hii huduma. So maadui zangu walijaribu, hawa ndugu zangu sana sana walijaribu sana, waliona nyota yangu na walikuwa wanataka kuniangamiza. Amen. So nikiwa nilikuwa kuna vitu ambazo sikuwa napenda. Sikuwa napenda sikuwa napenda kuvaa chains, I mean, sikuwa napenda kuvaa chains. So kuna wakati pia nilikujaga nikatoboa masikio yangu yakakuja yakaziba. Baba yetu wa mbinguni hapendi. Amen. So kuna vitu ambazo Roho Mtakatifu ataweza kukataza. Nilikuwa mimi navaa trousers. Nilikuwa navaa trouser na nilipookoka nikazichoma zote, kwa maana siwezi toka kwa dhambi alafu nikamwambia mwenzangu chukulia dhambi uendelee na dhambi. Nilikuwaga navaa mini skirts, nilikuwaga na shape mzuri sana. Nilikuwaga na shape mzuri, nilikuwaga saa zingine navaa mavazi ya kujiexpose. Hizo nikaacha kuvaa mini skirt. Sasa navaa mavazi ambayo yanamtukuza Baba yetu wa mbinguni. So utapata hawa watu wako pale wanafundisha ili watu wengine wakapate kufuata mienendo zao na tabia zao. Watu wanasema ya kwamba Baba yetu angalii roho, lakini utakatifu wetu unafaa utoke watu wanasema Baba yetu wa mbinguni anaangalia ndani ya moyo, angalii mavazi, lakini utakatifu wetu unafaa utoke kutoka kwa mavazi ili waweze kuattract wale ambaye hawajaokoka. Kwa maana kuna mtu anaweza kukuangalia hivi akasema kama wokovu ni huu, mimi sitaokoka. Kumbuka unampoteza yule mtu. Amen. So maandiko yanasema ya kwamba tuchunguze kila roho, sio kila roho ambayo inatoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Tusome katika kitabu cha 1 John chapter 4 verse 1. 1 John chapter 4 verse 1 inasema, my dear friends, many false teachers are in the world. Acha tuanze tena. My dear friends, many false teachers are in the world now. So don't believe every spirit, but test the spirit to see if they are from God. Amen. So mafundisho hapo yako wazi. Tunaambiwa tukapate kutest sio kila roho ambayo inatoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Namshukuru Baba yetu wa mbinguni sana kwa maana nilipokuwa natembelea haya makanisa, Baba yetu wa mbinguni alikuwa amenipatia ufahamu wa kutambua makanisa za kishetani, na kuna lugha ambayo inaongelelewa katika makanisa ya kishetani. Watu wanaweza fikiria ya kwamba ni Roho Mtakatifu, lakini ni lugha za kishetani. Amen. So naombeni wateule msiweze kupotoshwa, na pia graduations ya hawa mapriest inakuanga kali sana. So kile ambacho huwa wanafundishwa kule, Baba yetu wa mbinguni ndo anajua yale mafundisho ambayo wanafundishwa kule. Wakigraduate, graduation yao inakuanga kali sana. Amen. Ndio maana utapata watu hawa mapadri. Saa hii naombeni wazazi mkapate kuchukua jukumu la msikubali watoto wenu wakapate kuwa altar boys. Msikubali wasichana wenu tu mnaenda mnaacha waende wanajifanya wanaenda kufundishwa na hawa masisters, kwa maana unaweza fikiria amevaa ngozi, amevaa mavazi ya white, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Amen. Hawa masisters wanajifanyanga ni watakatifu sana, lakini mioyo yao ndani ni mbwa mwitu. Hawa watu ni wabaya sana. I wish Baba yetu wa mbinguni angeweza kufungulia kila mtu na akapate kujua uovu wa hawa watu na wache kuacha mienendo yao. Amen. So na yale ambayo yanatendeka katika makanisa pia yanatendeka katika misikiti. Nakumbuka nikitembelea kanisa moja, nikihubiri habari njema. Kuna pasta alikuwa pale na alikuwa ana caress kijana mwingine mahali pale, anajifanya anamwombea. Na Wakristo wako pale wanaangalia hawa watu wanafanya uovu mahali popote, mahali in public watu wanawaangalia, kwa maana hawana Roho Mtakatifu. Hawa ni watu ambao hawana roho ndani yao. Wakristo wako pale wanashangilia. So yale ambayo yanatendeka makanisani ni pia yanatendeka misikitini. Wewe mama unajua mtoto wako ameenda kunaitwanga aje? Ameenda madrasa. Wewe mama unajua mtoto wako ameenda madrasa, kumbe ameenda kufundishwa tabia za mbaya mbaya. Utapata mtoto wako amekuwa gay. Amen. Na uko tu comfortable kila wakati. Na hawa walimu wa madrasa sana sana wanakuaga wakali sana. What if mtoto wako anatumika na wewe haujui? What if mtoto wako anafundishwa mafundisho ya kishetani na wewe mzazi uko comfortable, unajua anafundishwa dini?
So naombeni wazazi mkapate kuwa careful sana na watoto wenu hasa nyakati hizi za mwisho. So kwa waganga, wachawi, manabii wa uongo, priests, najua mnajua mimi nasema ukweli kabisa, lakini saa hii katika haya maisha ya sasa ni watu wanakaa maisha ya kujikataa. Watu wanakaa maisha ya kujikataa kama vile watu wako na virusi vya ukimwi, lakini huyo mtu anajikataa na utapata mtu anakufa. So mtajikataa mpaka lini? Ni wakati wa kukubali mimi namtumikia shetani. Hata kama kanuni zenu hizo kanuni zinakuanga kali sana, naombeni mkapate kubreak hizo kanuni na mkapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo. Na Baba yetu Yesu Kristo ataweza kuwahurumia. Baba yetu Yesu Kristo ni baba mwenye huruma mwingi sana. Mkimwonyesha ya kwamba baba yetu mnataka kuacha dhambi na kumrudia, ako tayari kila wakati anawangojea mkapate kutubu. So sasa ni wakati wa kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Utapata mtu ni mchawi na ako na virusi vya ukimwi na bado ameshikilia uchawi wake. Mtu ni mganga na ako na kansa na bado ameshikilia uganga wake. Manabii wa uongo wamejawa na kila magonjwa, magonjwa sugu wamejawa nayo kwa maana ya tabia zao mbaya mbaya. Na utapata bado ameshikilia tu kufanya uovu ama kuroga wengine ama kuua wengine. Na sasa hiyo hapa haya magonjwa sugu, tukisema kansa, tukisema ukimwi, ama tuseme high blood pressure, kuna kisukari, kuna kifafa. Haya yote ni magonjwa ambayo mtu haezi jua wakati wowote wa kukufa. Hapa tuko hata wanawake ambao wako wajawazito. Utapata mama ni mjamzito, ako karibia kujifungua, lakini bado anatenda, ameshikilia uchawi wake, hataki kuuachilia. Na hizi zote ni the matter of death and life. Sasa ni wakati wa kufanya njia ya kupigania sana kivyovyote vile, usikufe ukiwa mwenye dhambi. Tafadhali, kuna moto wa jehanamu ambao watu watachomeka usiku na mchana. Worms za jehanamu hazilali. Watu watachomeka milele na milele. Na sasa Baba yetu wa mbinguni ameweza kutupatia kutubu. Amen. Baba yetu wa mbinguni ametupatia hii duration ya kutubu. Ukiwa jehanamu hautakuwa na nafasi nyingine ya kutubu. Baba yetu Yesu Kristo anawapenda sana, especially watu wa taifa letu la Kenya, kwa maana sasa inatumika kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Baba yetu Yesu Kristo hakuweza kuacha habari njema itoke USA ikikuja Kenya. Aliweza kupenda sana habari njema ianze Kenya ikienda mataifa mengine. Kwa maana before Baba yetu Yesu Kristo injili takatifu itaweza kuhubiriwa kote dunia nzima. Baba yetu Yesu Kristo ata make sure hii injili ya toba imefikiwa na kila mmoja na kila mmoja ameweza kusikia hii injili, ili mtu asiweze kusema wakati wa judgment si kusikia. So sahi hata wale ambaye wamekufa, Baba yetu Yesu Kristo ame make sure waliweza kusikia injili ya toba. So sahi tafadhali ndugu zangu na dada zangu ambao mnanitazama, msishikilie uovu, msishikilie uovu wa aina yoyote ile. Nimeweza kufundisha njia nzuri za kuacha kumtumikia shetani na nimeweza kufundisha jinsi ya kuvunja madhabahu. So naombeni mkapate kuangalia video zangu kila wakati, mzidownload na mtakuwa mna practice kila wakati. Hata mkinipinga haina shida, Baba yetu wa mbinguni anajua, kwa maana tayari waliweza kunibania akaunti yangu watu ya Facebook, watu wasiweze kujua, na pia sana sana najua hata TikTok napigwa vita mingi sana, lakini Baba yetu wa mbinguni nimeweka imani yangu yote kwa Baba yetu Yesu Kristo. Amen. Sio nilikuwa nawatolea testimony yangu vile niliweza kufungiwa, niliweza kufukuzwa Bamburi, vitu zangu zikatoka. Tulikuwa tunaishi, mimi niko Mombasa, niko mnaishi Mombasa, lakini wakati huo nataka niwatolee hii testimony yangu vile ndugu zangu walijaribu kuniua, lakini Baba yetu wa mbinguni akaweza kunishika mkono. Amen. So tumetoka kule, mume wangu ameuza kila kitu na yeye niko na watoto. Sasa tukakuja huku sasa mahali ambapo tunaishi. Nataka mkapate kusikiliza hii testimony. Sio story ambayo nawapatia, lakini mkinisikiliza kwa makini, haya ni majaribu yangu ambayo nilikuwa najaribiwa. Nilianza kujaribiwa kwa kutokujua wakati nilikuwa sijaokoka, na kwa kujua wakati nilipookoka na nikampokea Baba yetu Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu. Na pia nilipoanza majaribu yenye nilikuwa si practice maisha matakatifu yako different sana na haya majaribu yenye na practice maisha matakatifu, na kila wakati nakaa nikiomba. Ndio maana hata wakinijaribu na evil spirits zao, wakijaribu kunifanyia uovu wao, Baba yetu wa mbinguni ananisaidia na ananishika mkono. Amen.
So tulipokuja huku, yule bradhangu sasa mwenye alifanyanga niache kazi Nairobi, wakati nilikuwa na ile roho ya uoga, roho ya wasiwasi, na kaga nikijifungia kwa nyumba, na najua hiyo niliweza kuelezea, akarudi tena kukuja mahali hapa. Alipokuja hapa, alikuja na bibi yake na watoto wake, na mtoto wake na kazini yangu. Walikuja hapa, walipokuja mahali hapa ambapo ninaishi, nadhani waliweza kuexpect kunipata kama nakaa kwenye kanyumba ka 500 ama kanyumba ka 1000. Hawakuweza kuexpect watakuja wanipate kwa nyumba nzuri ya ghorofa yenye iko na tiles. So wakati huo watoto wangu hawakuwa wanaenda shuleni. Hawakuwa wanaenda shuleni, so nikatumanishi landlord akakuja na mzee wa nyumba kumi. Nakumbuka wakati huo landlord akaniuliza mbona watoto hawaendi shuleni, nihame kwa nyumba yake. Anafaa nihame kwa nyumba. Akanipatia notice, akaniambia nitafute nyumba. I think aliniambiaga nitafute nyumba ya 1000, ya 500 ama ya, I think aliniambiaga ya kitu 1500 to 1000. Amen. Nakumbuka walikuwa wameshakuja hapa na bibi yake. So namshukuru Baba yetu Yesu Kristo sana kwa maana aliweza kunitetea, kwa maana watoto wangu hawakuwa wanaenda shuleni. Kila nikiwauliza, nikiwaambia, sikuwa naona mtu mwenye ako willing kunisaidia kupeleka watoto wangu shuleni, na wanajua ya kwamba mume wangu ameniacha bila kitu. So nadhani tulizungumzia juu ya suala la kupeleka watoto wangu shule, akaniambia yeye ana watoto wake, I think aliniambiaga watoto wake anapeleka mtoto wake shule, kitu kama hiyo. So nilikuwa sometimes nikiomba msaada, mwingine anasema ya kwamba yeye anajenga. Watu walikuwa wanatoa tu excuses zao, lakini wao ndo walikuwa wananiendea kinyume. Amen. So